Mpendwa mtazamaji wangu mpendwa wa Hallel TV, napenda kukaribisha sana katika kipindi chetu pendwa cha Ndoa na Wanandoa. Siku ya leo, siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupendelea, na ninapenda kukaribisha kuendelea kutazama vipindi mbalimbali vya Hallel TV vinavyorushwa katika mtandao mbalimbali ya kijamii, na hasa ukienda YouTube unaweza kupata kipindi hiki, na ukiweza kujiunga na mtandao huu itakuwa vizuri zaidi, utapata vipindi kwa haraka na utapata nafasi ya kujifunza mambo mengi ambayo yanazungumzwa katika TV hii na hasa ya kijamii. Na siku ya leo napenda kuendelea na kipindi chetu cha ndoa na wanandoa, na katika kipindi hiki napenda kuanzia pale ambapo tulishia wakati uliopita, ambapo tulizungumza kwamba jaribu kutafakari kwa nini unapitia katika kipindi hiki. Kama unapita katika jaribu mbalimbali, majaribu mbalimbali ya ndoa, basi jaribu kutafakari kwa nini unapitia katika kipindi hiki. Katika siku ya leo napenda utafakari mambo machache. Kwa mfano, ulianza wakati unampata mwenzi wako ulisema nakupenda sana. Pia ulizungumza kuwa wewe ni mzuri, mzuri, mwenye umbo zuri. Tena ulisema hakuna wanawake au wanaume wazuri kama wewe. Ulisema wewe una mwendo kama kinyonga. Ulizungumza ukasema shingo lako ni kama twiga. Uliweza kusema wewe ukicheka mimi nasikia raha. Sasa jaribu kutafakari kwamba ni nini kimetokea katika maisha yako kwa kiwango ambacho huwezi tena kumuona mwenzi wako katika hayo ambayo ulikuwa umeyatamka. Inawezekana ni kwamba vurugu za ibilisi zimesababisha usiweze kuendelea hapo. Lakini leo nataka ujaribu kuangalia kwa kina ni wapi wewe mwanaume au ni wapi wewe mwanamke umekosea. Wanandoa wengi hawako tayari kukaa pamoja na kutafakari mambo hayo. Na nini kinachowapata wanandoa hawa ni kwa sababu hufika hatua ya kwamba wanaenda kutafuta ushauri kwa watu ambao wanajua hawatawapa ushauri ulio sahihi. Leo mimi mkufunzi wako ningependa ujaribu kutafakari kwa nini umefika hatua hii, na ujaribu kupata majibu, na utakapoyapata yale majibu, ningefurahi kama ungeenda kuketi na mwenzi wako na kuulizana mambo kama hayo kwamba kwa nini tumefika hapa. Wapo watu ambao kwa asili tu wana kile kiburi cha ndani ya kwamba hawezi kukaa na mwenzi wake wakatatua migogoro yao ya ndani. Utakuta anamtukana mwenzi wake, utasikia anasema unanuka. Aliyekuwa anasema anampenda ndiye sasa anasema ananuka. Utakuta anasema hujui kuvaa. Aliyekuwa anasema wewe ni bora kuliko watu wote, leo anasema hujui kuvaa. Aliyekuwa anasema kwamba ni nadhifu, ni mtu akitembea anatembea kama twiga, leo anamtukana anasema hajui kuoga. Nimewahi kukutana na watu wa namna hii ambao katika ushuhuda zao wanajaribu kuweka mabaya tu kwa mwenzi wake wa ndoa. Na mimi siku ya leo nataka nikwambie ya kwamba usifanye hivyo, bali ujaribu kuchukua nafasi ya kwenda kukaa pamoja na myazungumze mkiwa wawili. Mimi napenda kutumia neno kwamba fanya mambo yafuatayo. Kwa mfano, mimi nimeketi kwenye meza hapa ambayo ni ya round, na kwa sababu hiyo chukua nafasi hiyo uketi kwenye meza ya namna hii. Mmoja ameketi upande ule, mmoja ameketi upande huu, mpate nafasi ya kuzungumza juu ya matatizo yanayowakabili. Lakini nimezungumza kama matatizo yanayowakabili ni yanayosababishwa na ibilisi mwenyewe, kwa maana kwamba ibilisi ameingia na ameingiza nafasi na nyie mmeondoa vile vitu ambavyo vinawasababisha msimame kama nyie, basi mtegemeeni Mungu kwa kumuomba Mungu na kutafuta washauri ambao ni wachungaji sahihi.
Hapa nataka kuambia sio kila mtu anaweza kukushauri, lakini mtafute mchungaji ambaye anaweza kukushauri vizuri na akakusaidia, au watafute wazee wenye hekima wakaweza kusaidia kukushauri vizuri namna ya kuenenda na kumkanya mmoja wenu kama atakuwa ana tatizo. Wanandoa wengi wanapokuwa katika ndoa, wengine sio waaminifu. Kitu kinachoitwa uaminifu ni kitu ambacho ni tabia. Ni tabia ya mtu binafsi ambayo imo ndani ya moyo wake, ambayo huwa mtu anajifunza kuwa mwaminifu. Sasa endapo mtu huyu atakuwa amejifunza kutokuwa mwaminifu, ndoa itaingia kwenye matatizo yaliyo mengi. Unaweza kujifunza kuwa mwaminifu, unaweza kujifunza kuwa mwaminifu, lakini pia unaweza kujifunza kutokuwa mwaminifu. Maana wapo watu wengine wanajifunza kutokuwa waaminifu. Kwa mfano, anakwenda kukaa kwenye magenge, wanaume wengi anakaa kwenye magenge, anakunywa pombe, na anapokunywa pombe watu wanamwambia habari mbaya ambazo sio za uaminifu na anazipokea. Unakuta mwanaume mzima anaangalia picha mbaya za ngono ambazo si sahihi, na anapomhoji rafiki yake anamwambia hizo ndio sahihi, na kwa sababu anaharibika kutokuwa mwaminifu, anakuwa sio mwaminifu tena, na kwa sababu anakosa ule uaminifu katika familia yake pia, kwa sababu uovu alionao ataupeleka mpaka kwenye familia yake. Lakini pia wapo wanawake ambao wanashawishiana kutokuwa waaminifu, na kwa sababu hiyo ndoa zao zinasumbua sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ule kukosa uaminifu. Mume au mke anapokuwa amekosa uaminifu na asiyeweza kukaa pamoja na mume wake na kutatua matatizo yaliyomo, basi anaangukia kwenye mikono ya ndoa itakayoanza kusumbua. Ndoa itakayoanza kusumbua, kwa sababu kila mmoja atakuwa na msimamo wa uaminifu wake. Yaani kiwango cha uaminifu wake kitapimwa kulingana na yeye anavyoona, sio kulingana na Mungu anavyoona na nyie mnavyoona. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya hivyo, mimi leo ningesema atakuwa anakosea. Jambo la msingi ni kwamba warudi kwa Mungu, waanze na uaminifu wa kimungu, ndipo watayaweza haya mambo ya duniani. Mume au mke anapokuwa na walimu wengi, anakuwa na walimu wengi ambao wanamfundisha mambo mengi ambayo si sahihi katika ndoa, yanasababisha kuleta kutokuwa mwaminifu ndani ya ndoa, na kwa sababu hiyo tunda la ndoa linakuwa linaingia mdudu ambaye anaweza kuharibu ile ndoa. Wapo watu wengi kwa sababu ya utandawazi wamekuwa sio waaminifu, kutokujali familia zao, wamekuwa sio waaminifu, na kwa sababu wamekosa uaminifu, mambo yafuatayo yamewatokea katika maisha yao. Unakuta mume au mke anamkatalia mwenzie tendo la ndoa kwa mfano. Anapofanya hivi, anasababisha mwenzi wake afikirie mambo yaliyo mabaya. Mume au mke anamnyima mwenzie upendo ule wa dhati. Kwa mfano, nitoe mfano mdogo. Zamani walikuwa wanakumbatiana, wanabusiana na kadhalika. Sasa hawafanyi hivyo tena. Wameacha kwa sababu ya kukosa uaminifu katikati yao. Lakini wanaleta matusi ambayo ni ya nguoni katikati yao wao wawili. Unakuta wamekasirishana vitu vidogo tu, lakini wameleta matusi ndani yao. Na wanapoanza kugombana kwa namna hiyo, wanaondoa uaminifu katikati ya maisha yao. Nikupe mfano mdogo. Mume mmoja alikwenda nyumbani akamkuta mkewe amesonga ugali mzuri, ameweka kwenye hotpot, ameweka pale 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 ndani. Kwa sababu huyu mwanaume ana vinyongo vingi ndani ya maisha yake na sio mwaminifu, alipofika kwenye meza yake alianza kusema maneno ya hovyo ambayo yalikuwa ni ya hovyo, mke wake aliyaona ni ya hovyo, na kwa sababu akamwaga kile chakula nje kwa kusema hiki chakula ni chakula kibaya sana kwa sababu kimesongwa na mke ambaye kwa namna moja au nyingine anamchukia au anachukia kwa sababu ya matatizo mawili matatu ambayo yalikuwa. Lakini chanzo kikubwa ilikuwa ni uaminifu ambao ulikuwa umetokea katikati yao. Hii inasababisha nini? Inasababisha na mwanaume au mwanamke kupenda wanawake au wanaume. Labda ngoja nizungumze juu habari ya wanaume, wanaume kupenda wanawake wengine. Na ndio utamkuta mwanaume ukimwambia kwamba mbona wanawake ni wale wale, anakuambia wanawake wanatofautiana.
Sababu ni kwamba amekosa uaminifu kwa kiwango ambacho anatembea na wanawake wengi zaidi. Kwa hiyo anamuona mke wake ndani si kitu, si sahihi. Lakini huyo ndiye aliyemzalia watoto wawili, watatu, mmoja na kadhalika. Lakini kupenda kutokuwa na hamu ya kushirikiana katika mambo mbalimbali ikiwemo tendo la ndoa ambalo nitalifundisha sio siku nyingi zijazo, ikiwemo tendo la ndoa. Unapokuwa unafanya hivi, unakosa uaminifu ndani ya maisha yako. Kwa mfano, ukiwa wewe mwanaume huwezi kufanya tendo la ndoa na mke wako, huyu mwanamke ataanza akiwa mvumilivu sana, anaweza kukaa mwaka mmoja, na akiwa kijana wa umri kati ya miaka 30 mpaka 45, ujue hapa katikati atakuwa na miumbo mkubwa sana wa maisha yake, kwa sababu ataanza naye kutafuta wanaume wengine, kwa sababu naye ni mrembo bado anavutia na ana mwili wake unachemka, atatafuta namna ya kwenda kutafuta wanaume wengine. Sababu hizi zote unapoziona zinajitokeza, ujue hiyo ni dalili mojawapo ya kukosa uaminifu. Mimi ningelikushauri siku ya leo, mpendwa mtazamaji wangu, ya kwamba tafuta uaminifu katika ndoa yako. Uwe mwaminifu. Biblia inasema uwe mwaminifu mpaka kufa na Mungu atakuvika taji ya uzima. Huyu mke ambaye Mungu wa mbingu na nchi amekupa ndiye mke sahihi ambaye unaweza kuishi naye katika maisha na mkamaliza. Biblia inasema huyo ni mke wa ujana wako. Sasa kama huyu ni mke wa ujana wako, huyo ndio mke wa kuishi naye. Wengine hawa ambao unawatafuta huku nje, unawajitafutia matatizo ambayo yatasababisha uingie kwenye mvurugo au mvurugano wa ndoa yako. Mungu akulinde tunapoendelea kutafakari kipindi hiki kizuri cha ndoa. Akusaidie uendelee kutafakari, na ukiunganisha masomo haya yote matatu ambayo tumejifunza, utapata kitu kizuri ambacho kitakujenga katika maisha yako. Nakutakia amani na Mungu akubariki. Amen.